Kwenye anga la kimataifa leo tunashuka moja kwa moja pale Stamford Bridge kwa vijana hawa wa Enzo Maresca. Sasa bwana, licha ya klabu ya Chelsea kuweza kufanya sajili mbalimbali za wachezaji mbalimbali, tukimtazama mchezaji kama Liam Delap, wakina Estevao, mchezaji kama Alejandro Garnacho, lakini na wachezaji wengine ambao klabu ya Chelsea wameweza kuwafanyia usajili katika dirisha kubwa la usajili. Sasa niko hapa na wachezaji 10 ambao wanalipwa mkwanja mrefu zaidi ndani ya kikosi hiko cha Chelsea kwa wiki. Sasa ninakusogezea nyota hawa, lakini binafsi naanza kuwataja kuanzia nafasi ya 10 kuja nafasi ya kwanza. Nafasi ya 10 inashikiliwa na mchezaji Tosin. Huyu yeye kwa wiki analipwa kiasi cha euro 120,000 ambao ni sawasawa na shilingi milioni 400 kwa pesa ya Kitanzania. Nafasi ya 9 inashikiliwa na mchezaji Joao Pedro. Huyu kwa wiki analipwa kiasi cha euro 125,000 ambao ni sawasawa na shilingi milioni 417. Nafasi ya 8 inashikiliwa na Cole Palmer. Yeye bwana huyu analipwa kiasi cha euro 130,000 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 434. Nafasi ya 7 inashikiliwa na Caicedo ambaye yeye kwa wiki analipwa kiasi cha euro 150,000 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 500. Nafasi ya 6 inashikiliwa na mchezaji Pedro Neto. Huyu yeye kwa wiki analipwa kiasi cha euro 160,000 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 534. Kabla sijaenda kusogezea nafasi ya 5, ya 4, ya 3, ya pili pamoja na ya kwanza, ili tuweze kufahamu nafasi hizi zinashikiliwa na wachezaji gani katika kulipwa mishahara mikubwa ndani ya kikosi cha Chelsea kwa wiki. Nikukumbushe mwanamchezo wangu, kama hii ni mara yako ya kwanza unajoin nasi, basi hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, ili uendelee kupata update zote za kimichezo pamoja na zile update za kiburudani zaidi. Kama wewe umekwisha weza kusubscribe, basi twende tukatazamie nafasi ya 5, ya 4, ya 3, ya pili pamoja na nafasi ya kwanza, ili tuweze kuona hizo nafasi zinashikiliwa na wachezaji gani kutoka kwenye kikosi cha Chelsea wenye mishahara mikubwa kwa wiki. Nafasi ya 5 inashikiliwa na mchezaji Cucurella ambaye yeye analipwa kiasi cha euro 175,000 ambao ni sawasawa na shilingi 84,000. Nafasi ya 4 inashikiliwa na Enzo Fernandez ambaye yeye analipwa kiasi cha euro 180,000 ambayo hii ni sawasawa na shilingi milioni 600. Nafasi ya 3 inashikiliwa na mchezaji Wesley Fofana ambaye yeye kwa wiki anaingiza kiasi cha euro 200,000 ambao ni sawasawa na shilingi milioni 668. Nafasi ya pili inashikiliwa na Luke James, yeye kwa wiki anaingiza kiasi cha euro 250,000 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 834. Nafasi ya kwanza na ya mwisho inashikiliwa na mchezaji Raheem Sterling ambaye yeye analipwa kiasi cha euro 325,000 ambayo ni sawasawa na bilioni 1 pesa ya Kitanzania. Hiyo ni listi ya wachezaji ambao wanapokea mkwanja mrefu kutoka kwenye kikosi cha Chelsea ndani ya wiki. Ni nini maoni yako kuhusiana na hiki? Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu.